Yes, karibu tena katika kipindi cha leo ambapo nitaenda kujibu moja ya swali kubwa sana. Mara nyingi tunaona kuna shida katika utafsiri wa Biblia na zipo sababu mbalimbali ambazo zinasababisha watu kushindwa kutafsiri Biblia kama inavyopaswa. Moja ya tatizo kubwa au changamoto kubwa ambayo inatokea katika utafsiri wa Biblia ni matumizi ya lugha. Ukumbuke kuwa Biblia iliandikwa kwa lugha tofauti na tunazotumia sasa hivi, aidha katika kuongea, katika kuhubiri na kujifunza kwake. Lugha hizo ni lugha mbili. Agano la Kale liliandikwa kwa lugha ya Kiebrania ama Hebrew language, na Agano Jipya liliandikwa kwa lugha ya Kiyunani ambayo inaitwa Greek language. Hivyo je, ni kwa jinsi gani sasa lugha hizi zinatumika katika kuifasiri na kuifafanua Biblia? Fuatilia kipindi kinachofuata.